Mkuu wa Chuo cha Taifa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kuendelea kufanya utafiti wenye lengo la kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokabili jamii ya Zanzibar na kutoa ushauri wa kitaalamu. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, ukumbi wa Dr. Mohamed Ali Shein, kampasi ya Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, Rais amesema kuwa serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar zimejiandaa kuhakikisha vijana wote wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu wanapatiwa mikopo ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao.
Shaka kwamba wahitimu hawa 2102 wameandaliwa vizuri sana. Chuo chetu kitaendelea kuwa bora kwa kuandaa vijana kwa umahiri na wenye weledi kitaaluma, wenye uzalendo na raia wema watakaotoa mchango muhimu katika sekta mbalimbali za maendeleo pamoja na kuhimili ushindani katika soko la ajira. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumejiandaa kuhakikisha kuwa vijana wote wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu wanapatiwa mikopo ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao.
Kwa upande mwingine, Rais Dr. Mwinyi amewapongeza wahitimu wanawake kwa kushika nafasi za juu na kufikia asilimia 58 kati ya wahitimu 2110 wa chuo hicho.
Fursa hii kuzipongeza bodi zetu za mikopo, yaani bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar kwa kushirikiana na kuhakikisha vijana wote waliodahiliwa katika vyuo vikuu na wanaohitaji mikopo wanapatiwa mikopo hiyo.
Pia katika mahafali hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada wa heshima katika fani ya usimamizi wa utalii na masoko ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Hii ni Nahodha Media TV, usisahau kusubscribe.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism and Marketing, honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.